Mbona kidole chako hiki si kama chetu? Ananiuliza. Jicho langu la kushoto ni jicho bandia, kuna kipindi linatoka, ninapotoka mbele ya mtoto ambaye hajapata kuona kimaumbile mtu wa namna hiyo, na bahati mbaya mtu huyo ni baba yake mzazi, huwa nachukua muda na kupata shida sana kumweleza mtoto mdogo wa miezi 6.5 katika mazingira ambayo najaribu kutafakari kama hawataturejeshea AZORY GWANDA, mama yule atamwambia nini yule mtoto miaka 15 20 baadaye? Jambo moja nasema la wazi, lakini namwombea ulinzi mwanetu yule, kwa sababu ama yeye au kaka yake Godi. Najaribu kutafakari, siku moja Godi anakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amiri jeshi mkuu wa vikosi vya ulinzi na usalama, anaitisha faili la uchunguzi wa mazingira kutoka kwa babake kama hawatamrejesha. Alafu pengine katika mafaili hayo, maana hili na siongee na wanahabari wenzangu na wadau wenzangu hapa, naongea na vyombo mbalimbali vya dola. Pengine wakati huo sisi hatupo kwa sababu ni mtoto wetu, lakini akaona kama watu watatu, watu fulani watatu ndio walikuwa wanatajwa tajwa kushiriki katika kumpoteza baba yake. Ataangalia watoto wa wale watu na wajukuu wake. Huo ni ukweli wa kihistoria. Matukio haya ya kina DAUDI MWANGOSI kuuawa hadharani, wakina Absalom Kibanda kuteswa, Ndimara Tegambwage kumwagiwa tindikali na kunusurika kupofuka macho na kuumia, SAED KUBENEA hivyo hivyo, wapo wakina Kamukana kufa katika mazingira ya kutatanisha, yanajenga taswira na roho ya visasi, yanaacha alama zisizokwisha. Viongozi wetu ambao wanapaswa kuwa viongozi kuliko wanasiasa hawapaswi kuangalia maslahi yao kwa chaguzi zinazofuata, bali wajiangalie taifa miaka na vizazi vinavyokuja. Wanapanda mbegu kwa watoto wetu na wajukuu zetu kulipiza kisasi dhidi ya mapigo waliopata mama zao na baba zao kwa mazingira ya uonevu. Sijui wanajua nimewaambia nini watoto wangu kuhusu kuumia kwangu. Sijui mama AZORY GWANDA amewaambia nini. Sijui Daudi Mwangosi, mama Mwangosi na wale watoto wanasema nini kuhusu polisi, kuhusu serikali, kuhusu viongozi ambao wakati mwingine wala hawahusiki. Ndio maana ni wajibu wa serikali na vyombo vya dola kukata mzizi wa fitina kwa kuchunguza na watu wanaostahili kufikishwa mbele ya vyombo vya dola kujibu tuhuma za namna hii. Wako wapi waliomuumiza Kibanda? Wako wapi na ni kina nani waliomteka ndugu yetu AZORY GWANDA? Wako wapi waliomwagia tindikali za Tegambwage na SAED KUBENEA? Wako wapi kama ni kweli watu walihusika na kifo cha Edson Kamukana? Sijui kama waandishi wa habari najua mpaka sasa hivi kuna watu tunaendelea kuchunguza. Unapomsikia waziri wa mambo ya ndani ya nchi ambaye anaongoza jeshi la polisi akitamka kwa masihara na kwa mzaha eti mtu aliyetoweka nyumbani kwake mwenyewe kwa utashi wake ni uhuru wake wa kikatiba, na serikali eti haina la kufanya. Mambo ya ajabu sana. Tukio la Azory limekuwa likielezwa bayana. Leo hii asubuhi wakati nakuja hapa, kwa sababu nafanya update kila wakati kuangalia kwenye mitandao, Nilipoandika jina la AZORY GWANDA leo nilikuta kulikuwa na taarifa 17,500 ambazo zinagusa jina la AZORY GWANDA zikirejea taarifa mbalimbali ya matukio na kauli na matendo ambayo yametokea katika kipindi chote cha siku ambazo wametoweka kuanzia Novemba 21 mwaka jana. BBC, All Africa, MISA makao makuu kule, vyombo mbalimbali vya habari bado vinaendelea kuhoji na kuuliza aliko AZORY GWANDA. Ni doa kubwa sana kwetu kama taifa ambalo tunajitanabaisha kwamba ni jamhuri huru na ambayo siku zote tumekuwa tukiishi kwa amani. Tutakuwa tunajidanganya sana iwapo tutakubali matukio ya namna hii yakaendelea pasipo kupatikana kwa majibu.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.